Saizi naondoka nayo hiyo.
Mm?
Nasema nikikuta ya saizi
Mm.
naondoka nayo hiyo hiyo.
Ambao Mungu akipenda, Mbeya unaingia saa ngapi?
Saa 4 saa 5.
Asubuhi. Hapa kama itaondoka saa 2.
Eh.
Jifute afu hivi tupa kwenye dustbin. Jifute na hii hapa. Vyote na hilo box lake. Dustbin hii hapo.
Kwa hiyo dawa ya kunywa mwezi mzima yenyewe mmenipa hiyo.
Mwezi na wiki 2.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi utakunywa mara moja tu.
Eh?
Utakuwa unatumia mara moja.
Asubuhi yote. Unakunywa kidogo kidogo na uji.
Kuna saa 1, kuna saa 2, kuna saa 3 basi. Mpaka kesho tena.
Sawa sawa. Sasa branch Mbeya utatuletea lini? Kuna watu wengi sana.
Unajua watu wengi wanapenda kufungua branch, lakini watu si waaminifu.
Eti.
Watu sio kweli. Na hili jambo kulibomoa ni rahisi sana kuliko kulijenga. Kulijenga ni kazi.
Sawa.
Sasa Watanzania wengi wanapenda njia za mikato. Hiyo ndio changamoto. Alafu hawataki kujituma.
Sawa sawa.
Sio kitu cha urahisi mtu atengenezewe. Sisi tunataka kila kitu kiwe mezani. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Sawa sawa. Nice. Sasa lingine labda kuna watu toka nilivyokuwa nafuatilia kwenye mtandao nawaeleza hilo. Sasa huwa mi namba naichukua pale kwenye mtandao. Sasa watu wengine naruhusiwa kuwapa namba,
Hiyo namba yangu siko, haina kizuizi kumpa mtu.
unampa.
Iko wazi kabisa.
Sawa sawa. Kuna watu wawili kwa sababu bwana tunaomba hiyo namba, nikaogopa kwamba unaweza ukatoa namba watu wengine ni walopokaji, unakuta wanalopoka tofauti jinsi ilivyo.
Hili jambo liko wazi kwa mtu.
Sawa sawa.
Akitaka kuuliza anauliza, akitaka kukosoa anakosoa, akitaka kupongeza anapongeza.
Sawa.
Chochote anachotaka kufanya mtu yuko free tu, hana shida yote.
Sawa sawa.